Yeah. Ah, rapa nafoka mistari hai kachopa pana fata utachoka grasopa sota na bado sijamoka nitapiga vishoka weusi wa mkaa mkidondoka moja unapiga piga unadunda kishoga au pressure imepanda meza metal dopa mzembe ondoka niko juu subiri kidondoka utangoja album ni nzito na mshindo sema bazoka soldier roger that inspector megorock majitu wa ghetto tumbo kubwa madini komeko nacheza midundo ya hip hop kasoka ogopa kanyoka mfinyanzi mipote rap moja natoka Kigoma na hoja kugoma mtangoja I'm so deaf sijali mkibonga sisikizi pang'ang'a sijali mkiponda na kanyaga heta kama dasta rhymes tata na bass rhymes kama basta choma kama rasta safisha rada pasua anga kama radi alimradi nitasikizwa kama pasta kwa kipaza utanitafadha ukitaka naitwa Inspector. Chie.
Na mtazamaji wetu wa Watamu Online TV, niite presenter Sami 254. Ikiwa leo basi nimeingia kabisa kama alivyoahidi kwamba nitafuata wale wasanii ambao mngetaka kuwasikia. Leo niko na msanii mmoja hapa. Atajiintroduce, lakini kwanza nataka tupate freestyle akifanya hapo utaenjoy, alafu utapiga gumzo sana na yeye na utajua yeye ni nani na muziki wake unapatikana wapi. So bro, karibu sana.
Asante.
Yes, let's go.
Yeah. Namzungumzie baby, hivi ndo mimi naanza na napiga flow kali, ni mistari juu ya msichana nampenda na nipenda, so kifupi tunapenda na kiingilia kati ni vurugu tunapiga na ungana na yeye, so hakuna takuvuta na ashani badilisha, nimewacha na kuchonga na kuvuta na masela wa mtaa, stori za mtaa ni uovu, mimi nachana na maovu step nishawasha, ni mapenzi ninapika na mashamba na yajua hivyo, mboga siyo shida, maana shinda na kuibuka king, maswala nayo mpa huyu mtoto kweli mingi siringi japo shilingi tabu, so hakuna nipe misingi, baada hizi tabu tutavuna, miguu mgongo baby, mimi nitakukuna, ama nigga but so humble na zaidi ya mimi hakuna. Yo, I go by the name of Inspector Fabish, Inspector Fabish aka the FBI aka the Rap Wizard.
Yes.
Mimi natoka katika kundi la wasanii wa hip hop najulikana kama Rap Moja kama unavyoona hapa hivi.
Moja, yes, I see the logo.
Yeah.
Yes.
Rap Moja inasimamia for Rain Again Pal Man of Jungle Africa.
That's nice. That's
Hii ni kama mwamko kwa vijana turudi katika enzi zetu za kizamani ya Afrika, mashujaa nini. So sisi tunaeneza katika mziki wa hip hop.
Yes, kwa wale mashabiki ama wale mafans wote kupiga mziki mkali, basi unaweza tembelea hapo Watamu Online TV, wadondosha comment hapo, alafu wewe tutakufikia mara moja na kufanya kitu tukill kama vile anafanya msanii wetu wa leo. Niambie bro, labda pengine mziki uliuanza lini?
Mimi katika mziki nilikuwa na interest na mziki kutoka kitambo, kama kuanzia primary school kuimba zile ma traditional dance, mashairi nini, but the first time ambayo nimeandika mistari yangu mwenyewe ni baada ya kumaliza class 8.
That's
Hiyo ilikuwa 2011. Hapo ndo niliandika mistari yangu ya kwanza. Hiyo ilikuwa ni ile kujifundisha, nimesikiza mziki mahali na mimi nenda niketi nijaribu kubadilisha yale maneno nini, ni create verse yangu mwenyewe.
well.
Then after kujoin secondary school sasa form 1 ndo mara ya kwanza sasa nilipanda jukwani nikaimba mbele ya watu. Yeah.
Okay, labda pengine kabla uingie kwa mziki, kuna wasanii ambao ulikuwa wanakuinspire sana, unafikiri msanii fulani anafanya kazi nzuri na mimi mbona nisingependa kuwa kama yeye? Yeah. Msanii nani ambao ulikuwa wewe ni msanii ambaye ndio unamtazama sana?
Mimi nimekuwa inspired na wasanii tofauti tofauti, lakini kwanza kabisa mziki wa rap nimesikia kwa wasanii kama kina Professor J, kina Nay wa Mitego at that time nadhani ndio walikuwa wanachipukia huku Kenya. Khaligraph Jones, Octopizzo na Rabbit at that time pia kulikuwa na walikuwa wanafanya kazi nzuri pia.
Anafanya kazi poa kweli. Na tukisikia mziki wako umejipanga panga vizuri na vina la kama ulivyosema kwa kuna hii Rap Moja. Rap Moja ni genge ama ni kundi ya mziki ambao ina station wapi? Ni station yako ni wapi?
Rap Moja iko katika area ya Taita Taveta County, County 006, katika kijiji kidogo najulikana kama Mwashuma, lakini kwa interest yetu ya mziki na ile maisha ya mtaani nini, tulikuwa na base fulani tunaita Kigoma.
Oh, 006. Yes.
Kigoma ilikuwa created after, ilikuwa ni kundi tu tumetengeneza, lakini wote hawakuwa wanamuziki.
Ah.
So with the time wenye tulikuwa wasanii tukaanza kujitengezea kundi letu tofauti. Sasa ndio hii Rap Moja.
Yes, watazamaji wetu wa Watamu Online TV, basi kama tulivyokuambia sasa hii tuko 006. Tutatembea, make sure tuna hizo kodi zote tutazimaliza. Kama tuko na msanii na Kama unavyojua basi wasanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Wasanii wako na usanii lakini bado kuna sehemu nyingine ambayo kuna professional yao. Wewe kama msanii ndugu yangu, professional yao yako ni gani?
Yeah. Mimi kando na usanii huwa ni muuguzi. Naweza sema kwa lugha ya Kizungu ni nursing officer.
Nursing officer.
Yeah, mimi ni nurse. So music ninafanya wakati siko katika hiyo kazi nyingine.
Hauko job. Na labda pengine umefikia pale mahali wako unatibu mtu pale halafu mistari ije pale.
Okay.
Unatibu mtu halafu mistari imekuja sasa.
Okay, huwa inatokea kwamba maybe kuna idea imechipuka wakati uko kwenye kazi.
Umepata idea fulani, hii nikifanya kazi naweza
Nikipata time labda kwenye simu naweza andika mahali ama kwenye karatasi naweza andika mahali juu kuna wazo lingine likikuja labda ukisubiri baadaye hutalikumbuka tena, unaona eh?
ama ukairecord. Ni kweli, ni kweli.
So inabidi kama ni kitu kimechipuka immediately unaweza note mahali, then ukipata muda sasa ndo unaingilia vizuri.
Okay, ni sawa. Na labda pengine ngoma zako ambazo kuna watazamaji pale wamesikia rap yako, freestyle yako ilikuwa fit sana. Na hata mimi pia nimekubali kwa sababu unajua nishafanya music.
Yeah.
By the way, ilikuwa tuna segment moja tunaita rap battle. Tumekuwa tukifanya nao na wasanii wa hapa na wa nje ya hapa. Unapata? Sasa tumekuja tukaipause kidogo, lakini soon tutaanza kuresume na tutafanya hiyo kazi kwa sababu imekuwa ni platform ambayo inasukuma wasanii mbele sana. Sababu ukija ukifanya muziki wako pia watu watauona, watajua ngoma zako unaziweka wapi, watakufuatilia na unajua siku hizi mitandao imekuwa inalipa.
Kweli. Njia fulani ya kugrow.
So ikiwa watu wamekujua na utaanza kupata pesa kile chenye unafanya kila siku, basi itakuwa ni jambo bora sana.
Sasa.
Na labda wewe muziki wako unapatikana wapi kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama pale?
Okay, muziki wangu uko katika platform tofauti tofauti za social media. Kwa mfano kama YouTube. YouTube sahii kuna at least 5 songs zenye ziko na visualizer na kuna video moja ya ngoma inaitwa Hauwezi.
Hauwezi.
So ukiingia kwenye YouTube Inspector Fabish utapata content yangu hapo hivyo. Kama rap moja kuna page inaitwa Official Rap Moja pia ukiingia pale utapata, I think labda utawekea kwa ile comment section at least ndo. Katika SoundCloud pia kuna audio ziko hapo, kuna mdundo.com, hizo ni ngoma za kitambo kidogo pia ziko hapo, na at Hear This.
Okay, kwa hivyo Facebook, TikTok, YouTube na Instagram unapatikana.
Kwenye TikTok pia niko na page, kwa Instagram niko na
Nataka yule mtazamaji ambaye anatazama, je, TikTok unajiita kama nani?
Inspector Fabish.
Inspector Fabish.
Yeah.
Facebook Inspector Fabish.
Facebook Inspector Fabish na Instagram Inspector Fabish.
Na Instagram na YouTube.
Hiyo Inspector Fabish ndo natumia katika platform zangu zote.
Wale watazamaji ambao wanatazama, basi ukitaka ngoma zake ingia pale YouTube, andika Inspector Fabish, alafu utapata muziki mzuri. Ni muziki mzuri. Yaani sisi huwa tunadili na muziki mzuri sana.
Yeah.
Ukiangalia muziki ambao umerapiwa hapo mzee utakubali. Labda pengine tukiangalia upande wa changamoto, kwa sababu wasanii wetu wamekuwa na changamoto nyingi sana.
Kweli.
Sababu wanasema wale ukiwa huku chini coast, wanasema kutusua inakuwa ni ngumu mpaka labda pengine nitoke niende Nairobi.
Kutoka ni ngumu.
Labda pengine swala kama hilo wewe unalionaje? Ni ukweli ama ni maneno ya watu, watu wanafuata muziki mzuri?
Kwanza kabisa niseme muziki sio kitu rahisi. Si eti nawavunja moyo wale ambao wanataka kufanya muziki, lakini kama umeamua kufanya muziki unajitoa kwa roho na mwili na usiangalie vile vikwazo. Kikwazo cha kwanza ni pesa, kwa sababu ili labda uende studio urekodi muziki lazima utalipia ile pesa ya studio.
Lazima pesa.
Pili, unafaa ulipe pesa ya distribution. Kama ni labda ni video unataka kushoot, lazima kunahitajika expenses na si pesa kidogo.
Yes, true.
So kitu cha kwanza tayari ni kuraise hiyo capital kwanza ya kufanya huo muziki wako. Kitu cha pili ni kukubalika kwanza na wale watu wako wenye wako karibu, kwa sababu wale watu wako karibu kama wamekubali, ndio pia watu wengine watakupokea vizuri. Sasa ukiona labda mtandao sana sana unatumika kusukuma muziki, so lazima uwe na simu nzuri, uwe na data, uwe na time. So hiyo pia kukubalika ama kupata ile audience pia ni changamoto ingine.
Ndio changamoto.
Changamoto ingine ni kupata shows, kwa sababu shows ndio zinaleta mapeni katika music sana sana eh.
Kwa hii industry.
So kupata show tayari ni kitu ngumu, na tuseme maybe ukitaka kufanya show yako mwenyewe ile cost inakuwa juu sana.
Na kwa hivyo.
Kitu kingine katika music inakuwa challenge pia kama hakuna sponsors ama hakuna events. Naona kama hiyo labda umesema rap battle. Hapo ukiwa na rap battle kunahitaji kuwe kama na Wale washindi kuna kitu fulani kenye anapewa ya kuwa push katika hiyo game.
Watakuwa wanapata.
So mnaweza enda labda kwa talent show mnafanya, ukitoka ahadi ahadi, lakini mwisho hakuna kenye mnapata, na tayari umeweka input kubwa katika kuandika, kurekodi nini, inakuwa ni so changamoto kama hizi.
Okay, labda pengine ni changamoto gani ambayo ulikuja ukapitia kwenye muziki wako kwa ukasema ukakaa kama unakata tamaa kusema ah, basi kama ni hivyo muziki huenda nikaacha?
Mimi wakati nimekuwa after form 4 sasa, unajua ukiwa shule tulikuwa tume grow kwa ile environment kiasi cha kwamba tunaona sisi ni mastaa. Maybe ukipata event kama ni ya wazazi una perform watu wanafurahia.
Wana appreciate it.
Mkienda kama ni kwa rally umeua hiyo show, watu wanasikia raha. Lakini sasa ulipotoka huku nje sasa unagundua kwamba sasa kwale hakuna mtu anakutambua sasa hiyo.
Mambo ni different.
So inafaa kama unaanza tena sasa kujirebrand, ndio watu wanijue huku mtaani Inspector, oh. Inspector huku nje hajulikani tayari, nimetoka shule nini, kuna mtu ananifahamu. So at that time niliona kama sasa milango yangu imefungika, kwa sababu kuna watu labda walikuwa wanakuahidi ukimaliza shule mimi nitakisha nimekupeleka studio vile unaimba vizuri, afu ukitoka unagundua sasa hakuna mtu hiyo saa unafaa ufight mwenyewe.
Promises zilikuwa nyingi lakini reality hamna.
Baadaye hakuna mtu alideliver, so una feel kama sitaweza na sitaweza na hii game.
Ni kweli.
Na si mara moja, ni mara nyingi nimeenda nikasema labda hii idea yangu ya music labda sasa itabidi nimesimama ama nimeachana nayo, but kwa vile ni passion, ni kitu hata nasema nimeacha mziki leo, kesho naamka nimefikiria vazi zingine nzuri, najikuta tena nimerudi kwenye game.
Music is life.
Yeah.
Okay, ni sawa. Ukiangalia labda pengine pale kwa mitandao kumekuwa na wale wasanii wamekuwa na nguvu nyingi, wanatumia nguvu nyingi sana kama ulivyotangulia kusema, kwa sababu msanii akishatoa ngoma, ukienda pale hizo ma challenge zenye anazifanya lazima apush sana, anapush TikTok, anapush Facebook, anapush pale Instagram.
Kwenye YouTube.
Labda pengine wewe kama wewe na muziki wako unapush kama hivyo, ama kuna unatumia nguvu gani ili make sure muziki wako umefika pale mahali?
Mimi najitahidi kulingana na uwezo wangu kuhakikisha kwamba nina interact na mafans wangu kama kwenye TikTok hii verse yenye nimeperform hapa ya na wewe, kulikuwa na challenge tayari yenye inaendelea, though haikufanyika vizuri sana, but niliona kuna watu walichangamkia na ni kitu nzuri.
Yeah. Walichangamkia.
Ukiangalia followers pia after challenge kama hiyo niliona pia wamepanda. It's an original song, so mtu anaweza post nayo status nini kwa njia hiyo. Pia kwa wale watu wenye tunafahamiana, mtu anaweza kualika maybe kwa wedding, unaenda una perform pale pia una push muziki wako mahali kama pale kwenye parties, birthday parties nini, pia na push kama hiyo.
Labda wewe mwenyewe uko na management ama unajisimamia kama mwenyewe?
Kwa sasa hii mimi niko independent, hakuna mtu yote ambaye ananisaidia kusukuma muziki ama kuplan hizo events zangu.
Labda umetokea mtu ambaye amefuatilia muziki wako na ameona kabisa, ah, huyu jamaa anaweza kashikana naye na akafika mahali amekuja, labda pengine mnaweza mkakaa chini mkalifunga hilo.
Yeah. Inawezekana kwa sababu opportunity kama hizo ndo sasa hivi mimi ninataka, kwa sababu kama ni content niko nayo, nimekuwa underground kwa muda mrefu, so nimemaster hiyo art ya hip hop vizuri. So kama anaweza pata mtu kweli ambaye atanisaidia kusonga mbele zaidi, ama nianze kuona mapato sasa katika hii talent yangu, siwezi kataa.
Juzi kati tuliona Khaligraph Jones amefanya ngoma na Masauti.
Yeah.
Hapo nyuma amekuja akamuingilia Masauti akasema shida wasanii wa Coast ni kwamba wakishapenya kidogo wanaingilia mihadarati. Labda hilo jambo wewe unaliona ni la ukweli?
Inategemea sasa na individual mwenye amepata hiyo chance, kwa sababu kweli kuna wenye walikuwa ni nyota kubwa, siwezi kutaja majina hapa, lakini kwa wale wanafuatilia muziki wanajua kuna wasanii walikuwa ni wazuri, na after hiyo drug abuse wengine wakakuja kupotea kabisa kwenye industry mpaka sasa hawaonekani, na bado naweza kataa kwa sababu kuna wenye wametoka na tunaona bado wanafanya vizuri. So I think ina depend na ndio
Okay, na wewe mwenyewe. Okay, labda pengine tukiongelea ni ngoma gani ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa hii ngoma ndio ilifanya jina langu likasonga mahali?
Hauwezi.
Hauwezi.
Kuna ngoma inaitwa Hauwezi ambayo ndio tulifanya video.
Ndio, unaweza ukatugusia vionjo vyake labda.
Yeah.
Let's go.
Changu ni changu, chako ni chako. Flow kama hii hauwezi. Changu ni changu, chako ni chako. Flow kama hii hauwezi. Flow kama hii hauwezi. Flow kama hii hauwezi. Flow kama hii hauwezi. Flow kama hii ha. Sina dreadlocks ila nina peace na marastaman. Nina lighter sasa vipi hiyo shashaman? Au sio sio? Hapa ndivyo sivyo. Ukifunga macho mimi nafunga masikio. Hunioni na mimi sikusikii. Wanikimbiza lakini hunifikii. Juu kwenye game hii nina madigiri na ninachofanya bado hujafikiri, hamfikirii tena hata niki make sense, hamnisikii vyema hata niki make sense, yeah. Na watafuta wale wenye roho mbaya, niwaambie kuna Yesu yule Kana Galilaya, alipobadili maji yakawa divai, hakusema tunywe pombe ya kututoa uhai. Changu ni changu, chako ni chako. Flow kama hii hauwezi.
Hauwezi.
Changu ni changu, chako ni chako. Flow kama hii hauwezi.
Flow kama hii hauwezi.
Flow kama hii hauwezi.
Hauwezi.
Flow kama hii hauwezi. Flow kama hii hauwezi. Yo, Inspector Fabish.
Yeah.
Yeah.
Changu ni chako na chako ni chako.
Changu ni changu, chako ni chako.
Hizi mambo hizi huwezi bana. Okay, sawa, labda pengine nikiona umegusia gospel kidogo hapo ndani, kwa sababu kuna gospel fulani umegusika hapo ndani mpaka mavazi fulani hapo, labda ushakuwa huko.
Mimi ni Mkristo, nimelelewa katika kanisa Katoliki, na maajabu sana ni kwamba mimi nilikuwa altar boy. So katika imani ya Kikristo nina ufahamu mkubwa, na bado mimi ni Mkristo, anashiriki misa. So niko na nyimbo kadhaa zenye zina theme hizo za gospel, wanasema spiritual songs, na bado nina nyimbo zenye zina relate na issue za mtaani. So I switch.
Kuna ngoma kadondosha juzi pale mtandao wa YouTube, eh? Labda pengine tuongelee hiyo ngoma, idea yake ya ile ngoma. Hiyo Na wewe.
Hiyo na wewe. Na wewe ni love song. Na hii nyimbo naweza sema ndio nyimbo ambayo nimerekodi katika studio kubwa zaidi tangu mwenyewe nianze hii career yangu ya music. So na wewe ilikuwa ni project ambayo nimefikiria kwa muda mrefu, kwa sababu nyimbo niliandika nikiwa campus. Sema hapo 2020, 2021. So nyimbo nimekuwa nayo na nimeijaribu na yani katika mitindo kadhaa. Unajua naweza imba na hii beat, bado hiyo hiyo verse nikaimba na beat nyingine, but at last nikapatana na producer anaitwa MED. MED ni producer kwa based huko Bamburi, Mombasa. So nilikuwa linked na rafiki yangu DJ Gills, tukafanya arrangement, tukaongea na MED, tukafika pale studio. Tulipofika tukatengeneza mziki, na baada ya wiki kadhaa ulipotoka kila mtu alikubali.
Okay. Hiyo ngoma basi ukitaka kuifuatilia wewe ingia hapo YouTube alafu utaipata. Kwa wale wote ambao wanatutazama ni kwamba ukitaka agent ambayo iko poa basi tembelea jamaa wanajiita Mzime Real Estate. Mzime Real Estate ni agent ambao ni wazuri tena sana. Na ukumbuke basi kwa wale malandlord, wewe ukiwapa property zako azisimamie wao, ikifika tarehe 10 ya kila mwezi wanakuachia pesa zote, halafu wapangaji watalipa polepole. Halafu uzuri ni kwamba kwa wale wapangaji ama wale ambao matenants wamekodisha hizo manyumba, wewe hakuna venye unapelekwa mbio. Kama unajua kuna mahali utakosa kidogo, basi unafika kwa ofisi unaongea nao. Pia ujue kama wale ambao wangetaka kuja Coast, wangetaka hizi ma holiday homes, wote tembelea jamaa wanajiita Mzime Real Estate, namba zao ziko hapo, unaweza ukaangalia ukawapigia na kuwasiliana. Usipate shida ya kujenga nyumba alafu kupata shida pia ya kudai rent. Tembelea hao jamani wazuri na watakusaidia na utafika mahali. Labda pengine tukimalizia interview ya leo, kuna ni vitu gani labda pengine ungetaka kuambia mashabiki sana?
Yeah. Mimi ningewaambia mafans wangu kwanza, shukrani kwa ile support yenye wananipatia katika platform zote zenye tuna interact na wao, wazidi kunipatia support hiyo, na mimi sitachoka kuwatengezea mziki mzuri. Kuna kazi kadhaa ziko zinatengenezwa na with the time tutakuwa tuna release.
That's nice. Okay, kama ulivyosikia basi wewe kuna kazi zinakuja. Wewe la kufanya, ingia hapo YouTube, search jina lake alafu ufanye nini? Wewe una follow, kwa sababu ukifollow endapo amedondosha kazi basi utakuwa mtu wa kwanza kuisikia. Kumbuka basi sisi tuko kuna mandhari mazuri upande wa Coast. Ukitaka kwenda pale Watamu kutembelea mahali ambapo ni pazuri, tembelea pale Avila City. Avila City ni mahali ambapo pako poa, pako na mandhari vizuri.
Na unaweza enda na familia yako pale, kuna swimming pool nzuri, kuna vitanda pale unaweza ukakaa na ukatulia, watoto wako wakiogelea. Halafu uzuri zaidi kuna ice cream mzee, unaweza ukawa unajienjoy polepole ukitazama watoto wanavyofurahia mzee, utakuwa umeongeza mwaka na siku pia. I'm out, niite presenter sana. Yeah, hivyo tukafunga.
Tonje.